Samahani kaka.
Bila samahani.
Hivi unajua ni muda mrefu sana tangia niondoke huku. Sasa sijui wewe ni mwenyeji katika mtaa huu, maana nimeondoka nikiwa mdogo sana. Hebu namuulizia mzee mmoja anaitwa Mzee Mshunga. Sijui utakuwa unamfahamu.
Ndio, nafahamu Mzee Mshunga. Lakini wewe si Alman?
Umenifahamuje mimi?
Umeondoka hapa wakati uko mdogo sana, lakini sasa hivi naona umerudi, umekuwa mkubwa, na kama unanikumbuka mimi naitwa King.
Da, King. Nisamee bure kaka. Yaani na hiyo minywele yako na jinsi ulivyo ndio ikanifanya mpaka nikusahau. Samahani sana kaka.
Alman, unajua bwana, yani vijana wengi wakiondoka hapa kijijini kwetu, yani wakienda mjini huko, wakirudi hapa wanakuwa wanatusahau sisi. Lakini sawa, naweza nikakupeleka kwa Mzee Mshunga, wala hamna shida, ila usisahau kitu kimoja. Kama umetoka mjini, najua kabisa una zawadi nyingi sana, ila usinisahau.
Wewe ni king, kuna kufahamu vilivyo, yani zawadi zako zipo. Nipeleke kwa mzee.
Hiyo imeisha hiyo.
Mbona nakuletea dharau mtoto mdogo kama yule, alafu sitakuzoea namna hiyo ujue.
Tulia mzee, najua nini nafanya. Yaani namchorea mstari tu ili avuke anase naingie kwenye mtego wangu. Umenisahau?
Sasa nakupata ujue, nakuelewa sana kaka.
Tulia nikuonyeshe show. Yule ni mtoto mdogo tu kwangu, hata kwenye mkono hajai.
Ina maana ni kweli umeamua kumkataa mazima?
Hivi Rayani ni mwanamke gani ambaye anaweza akawa na mwanaume kama Hamid?
Siti, usiseme hivyo. Unayajua mapenzi kweli? Mi naamini atabadilika tu.
Na akabadilike huko katika jamii yake na sio kwangu. Kwanza simpendi na sina hata dalili ya kumpenda.
Shauri yako.
Mwanaume wenyewe mbaya, mkorofi, aka.
Umenitenga sana. Yaani mpaka umepasahau nyumbani.
Amna mjomba, na ndio maana sasa hivi nimerudi tena nyumbani, ila safari hii bila shaka mi nafikiri utanichoka sana.
Nitaanzaje kukuchoka wakati nikikuona wewe ni sawa kwamba nimemwona dada yangu tu.
Kwa hiyo mjomba, unataka kuniambia mimi na mama yangu tumefanana sana, si ndio?
Kabisa. Wewe na dada yangu tofauti zenu jinsia tu. Oha, anaitwa Siti na anakaa humu ndani.
Kodo macho kodo ya nini?
Siti. Kwa hiyo mjomba, huyu ni ndugu yetu kabisa.
Unafikiria yeye ni jirani? Acha zako hizo.
Nimenusurika chupu chupu kupoteza uhai wangu, na wala sikuwa namtongoza. Alinikuta nimesimama naye tu.
Mbona mtihani sasa? Kama kusimama naye tu tayari roho mkononi. Na vipi ukimpa mimba, si ndio itakuwa vita ya ukoo tena hiyo?
Kaka, sasa hapo akili kichwani mwaka na binti yenyewe ndo kama unavyomuona.
Rohan, wewe mwenyewe umeona ni jinsi gani yule binti alivyoumbika. Hakuna mwanaume rijali na mwanaume aliyekamilika kushindwa kujizuia kumfuata yule binti na kumtongoza.
Ni kweli kaka, ila wewe una uwezo wa kumpata yule binti.
Mimi? Kwa nini mimi?
Ndiyo kaka. Kaka yake kuna kitu anahitaji kutoka kwenu, na huenda hii ndio ikawa fursa ya kukuruhusu wewe kuweza kuwa naye.
Ni kitu gani iko Rohan?
Kaka, usijali, muda ukifika mwenyewe utajionea.
Sawa.
Oya dogo, umesahau wajibu wako kila unaponiona, si ndio?
Hapana Hamid, sijasahau.
Kama hujasahau, kwa hiyo unajisahaulisha. Eh?
Sisahaulishi, ila kwa sasa tu mambo hayajakaa sawa kiupande wangu.
Ah. Wewe kama nani unadiriki kunizuia mkono kutaka kufanya jambo langu hapa?
Na wewe kama nani unaithubutu kutaka kumpiga rafiki yangu mbele yangu?
Sidi.
Ben mjomba.
Yule uliyemuona ananiita mjomba kama unavyoniita wewe.
Kwa hiyo mjomba, naye tutaishi naye hapa nyumbani?
Ndiyo, kwa muda mchache tu, na sitaki nikuone ukiwa na ukaribu naye tafadhali.
Kaka, hem subiri kwanza. Kaka, hem niambie kwanza, ile ngumi ilikuwaje mpaka ukampiga yule mtu? Kaka da, aisee, wewe ni noma sana.
Yaani siku zote mimi sitaki mtu akuonee. Kwa hiyo nimejikuta tu tayari ngumi ishamdondokea usoni. Oya.
Naona marafiki wawili leo mmeonana leo.
Ndiyo mjomba. Mjomba, leo nimefurahi sana zaidi ya sana. Ikiwezekana Alman asiondoke, aoe hapa hapa mtaani.
Kuoa tena? Hapana. Yaani Rohan, wewe hapo ndio uoe kabla mimi kuoa, ndipo nitaondoka hapa. Bila hivyo
Mjomba, unahakikisha Alman unamtafutia mrembo mzuri, mchumba mzuri ili aoe na asiondoke hapa mtaani.
Sawa. Sawa. Amuzuri.
Chief, leo tena kwa nini hujaniruhusu nimpige?
Siku zote mjinga mpe cheo pasipo kujua sisi ni akina nani, ila yule mwenzake yule atamwelezea kila kitu na atamwambia kuwa sisi ni akina nani.
Lakini kaka, wale watoto wameleta dharau sana, lakini mimi naamini hivyo, yule mweziwe lazima atampa habari zake sisi ni kina nani.
Nataka kujua yule kijana ni nani na anaishi wapi, maana ile sura ni ngeni hapa mtaani kwetu.
Wewe si unaniaminia mimi? Basi tulia, tulia, mimi nitahakikisha wapi anaishi.
Ndiyo, kwa muda mchache tu, na sitaki nikuone ukiwa na ukaribu naye. Tafadhali.
Abe kaka.
Mbona hujanipa mrejesho wote kuhusu yule binti mpaka sasa?
Ni kweli kaka, yaani nimejaribu kumshawishi lakini anaonekana na ugumu wake.
Ukiangalia labda unaweza kujua ugumu wake uko wapi.
Mi nafikiri ni tabia ambayo unayo katika jamii, ndio maana inakuwa ngumu kukubaliana na matakwa yako juu yake.
Esther, fanya vyovyote vile, tumia njia yoyote ile, ila yule binti sihitaji kumpoteza kabisa, maana nampenda.
Usijali kaka, nitafanya ili awe wifi yangu.
Usiniangushe mdogo wangu.
Wacha uone matokeo kaka.
Ah, samahani. Hivi unaweza ukaniambia ni ndoto gani ambayo imekusababishia ukaweseka usiku mzima wa jana?
Sijui, ila huwa inanitokezea na sijui huwa inasababishwa na nini.
Pole sana. Na labda ulishai kukaa na mjomba ukajaribu kumwelezea juu ya haya yote?
Alman, usirudie na sitaki umwambie mjomba juu ya haya matatizo yangu.
Ah, kwa nini sasa? Wakati mjomba yeye ndio kiongozi wa familia hii.
Samahani, Sitaki uwe mmoja dhidi ya matatizo yangu. Hata hapa tunapoongea nafanya makosa. Sistahili kuwa na ukaribu wowote ule, na ingependezea usiwe unanifuata popote pale.
Sisi ni ndugu ambao tunaishi katika familia moja. Hivi unahisi ni sawa tukiwa tunaishi hivi kama maadui?
Mzee Mshunga, ina maana umeshindwa, si ndio?
Hapana, sijashindwa, ila kuna mambo hayajakaa sawa kama tulivyopanga. Nipe muda kidogo.
Mzee, ni muda gani ambao wewe unahitaji? Na tangu afike ni miezi mingapi sasa?
Kuna ugumu kidogo.
Ugumu? Ni ugumu upi huo? Mimi nadhani ni dharau na uzembe. Mzee, kuwa makini. Endapo utashindwa kuvuna, basi utalazimika kupanda tena upya.
Mjomba.
Vipi, umesikia lolote ambalo kwa nikilizungumzia hapa?
Hapana. Kwani ulikuwa na mtu hapa?
Hapajakuwa na mtu. Na tangu kulipokucha ulikuwa wapi?
Nilitoka mapema sana. Nilienda kwa kina Rohan kidogo. Hata hivyo sasa hivi ndo narudi, nilikuwa naelekea nyumbani.
Haya, kwa hiyo basi tuanze tena nyumbani.
Sawa.
Kaka vipi? Umeweka sana, shida nini?
Hamna bro. Aha, vipi? Umeweza kujua anapoishi yule kenge?
Hapana, sijapafahamu, ila nina wazo.
Wazo gani hilo?
Tunatakiwa tumfanyie tukio ili tupajue wapi anapoishi. Ama unalichukuliaje hili?
Nimelipokea vyema kabisa, maana kila kitu kimeshajitosheleza. Mavuno ni asubuhi, jioni ni mahesabu.
Basi sawa, tuingie mawindoni.
Alman, naona umekuwa mwenyeji sasa, unakatiza tu mitaa.
Huku ni nyumbani. Ni vile tu jana nilipasahau, lakini ni lazima niwe mwenyeji tu.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unaelekea sehemu gani?
Sasa hivi naenda nyumbani, maana nilikuwa na mjomba ile ameamua kuanzisha safari yake nyingine, na sasa hivi nilikuwa naenda hivi mwenyewe.
Alman, kwa hiyo nikuulize tu, unafahamu kitu gani kuhusu yule binti pale nyumbani kwenu?
Da! Katika kitu ambacho kaka natamani kukifahamu tangia jana nilipofika ni kumjua kiundani yule binti.
Na ulimuuliza mjomba wako kuhusu yule binti ni nani?
Ndiyo, nilimuuliza na akaniambia kuwa yeye ni mjomba tu kama mimi nilivyokuwa kwake. Kwa nini kaka?
Alman, nitaka kufahamu tu tangu jana ulipofika.
Umeonaje mazingira ya yule binti?
Kiukweli anaonekana ni mtu ambaye hana furaha wala amani.
Sawa. Basi tunaweza tukaenda.
Subiri kwanza. Kwa nini ukaniambia yote hayo kaka?
Alman, unajua mimi ni kawaida yangu sana ujue kuuliza maswali watu ambao wapo katika huu mtaa. Nikutaka kujua tu kinachoendelea.
Samahani, naitwa Alman, ni mkazi mtaani hapa, lakini makuzi yangu yote nimekulia nikiwa mjini. Sijui naweza kukufahamu na wewe?
Naitwa Esther, ni mhamiaji tu katika huu mtaa.
Wow, Esther. Sawa, ninaombi Esther, hivi tunaweza tukawa marafiki?
Tayari mbona Alman tumekuwa hivi, labda ni vingine kidogo kunaweza kukaa na tatizo.
Kwa nini kunaweza kukawa na tatizo Esther?
Bado mapema Alman, sio rahisi tukawa marafiki.
Sawa, hata hapa panatosha, mbona nimeshaparizia tayari. Sijui unamiliki simu ili tuweze kubadilishana namba?
Hapana, simu similiki, ila unaweza ukanipata muda wowote ukinihitaji.
Maajabu! Nakupataje hali ya kuwa hata simu huna?
Nielekeze kwa mwenyeji wako tu.
Sawa, mimi nakaa hapa kwa mzee Mshunge, itakuwa namfahamu bila shaka.
Oya mzee, tumekamata marungu na mapanga. Mwindaji wowote anapokuwa kwenye mawindo yake, anapomwona swala, unafikiri anachukua hatua gani?
Ni kuhakikisha asiondoke katika mawindo yake. Hapo ndipo itakuwa mawindo yamekamilika.
Najua upo sahihi. Twende nikafanye tukio. Oya Kinege, nenda nyumbani, nenda nyumbani tena, usirudi tena huku, mpumbavu mkubwa wewe. Oya we, kwa hiyo hujaona watu wa kusimama nao mpaka usimame na mdogo wangu, si ndio? Eh? Afu kudadadeki mimi naongea na wewe unanitupigia mimacho tu hapo, sio?
Kidogo kidogo basi.
Pole, mi naamini utakuwa sawa tu.
Vipi, kuna nini hapa kinachoendelea?
Mjomba, kama unavyoona kuna vijana alinipiga na ameniumiza hapa.
Nilikukataza nini? Na unachokifanya kitu gani pale?
Mjomba, kwani mimi kosa langu lipi?
Si nilikukataza kukaa karibu na ule kijana?
Lakini yule ameumia. Nilichokuwa nakifanya mimi ni kumsaidia tu.
Eti kumsaidia? Mbona unashindwa kujisaidia wewe mwenyewe?
Usinilazimishe kufanya jambo ambalo sijataka kulifanya kwa hivi sasa. Pumbavu we.
Hadi. Hadi.
Karibu. Sina imani kuwa huu ujio wako umebeba yale yale kuhusu Hamidi.
Naelewa dosari aliyonao kakao katika mtaa wetu, lakini ikiwa kama ndugu yake nitapambania hitaji la moyo wake, kwani naamini endapo akipata kitakacho basi atabadilika.
Esther, kakako hafai kuwa mpenzi, mchumba wala mume kwangu. Tafadhali usizichoshe busara zako kwangu kwa kutegemea kuwa nitabadilisha maamuzi yangu kwake.
Nafahamu, lakini usimhukumu moja kwa moja, kwani hata Mungu mwenyewe husubiri mwisho wetu ndipo atoe hukumu.
Alimpiga baada ya ukuta amesimama na wewe. Na je, yeye apigwe na nani baada ya kunifuatilia mimi?
Mwili upo hapa, lakini akili zako na fikra zako bila shaka zipo nje eneo hili.
Ni kweli kaka, kuna fikra nyingi ambazo zinazotawala kichwani kwangu.
Ni fikra zipi hizo? Ama tayari kuna binti ambaye ameshautawala moyo wako?
Hapana, wala sio kuhusu mapenzi kabisa kaka, bali ni matatizo tu ambayo yananikabili na yule binti wa pale kwenu.
Bila shaka itakuwa unamaanisha ni Siti.
Ni yeye kabisa kaka.
Sawa, bila shaka itakuwa unafahamu mambo mengi sana kumuhusu yeye. Rohan, tafadhali naomba niambie basi.
Hapana Alman, sifahamu mengi kuhusu yeye, ila nafahamu muhimu ambayo yanamhusu yeye. Vipi, kwani amekuambia chochote?
Hapana, hakuna kitu chochote ambacho ameniambia, kwa sababu ameniambia hataki ukaribu na mimi, yaani hata nikiwa naye hivi hawezi kuniambia kitu chochote kile.
Sawa, ila ungejaribu kumfuata tena, huenda akakueleza.
Sawa.
Siyo yeye tu, hata kama ingekuwa ni mimi nisingekubali kuolewa na mwanaume wa design kama yako.
Mbona nashindwa kukuelewa eh? Kwa hiyo unataka kuniambia umebadili maamuzi ya kunisaidia, si ndio? Na unaamua kunikanya.
Mfano nikikuuliza sababu ya kumpiga yule kijana ni ipi, utanijibu nini?
Esther, wewe ni mdogo wangu sawa, na ni urithi pekee nilioachiwa na wazazi wetu. Hivyo basi ni wajibu wangu mimi kukulinda na kukutunza pia.
Eti unanitunza? Unanitunza ama unanikosea? Hamidi, mimi ni mwanamke mkubwa sasa. Unapompiga kila kijana aliyepo mbeleni kwangu, unafikiri mimi nitaolewa na nani?
Hivi unadhani kwamba yule kijana ni muuaji mpaka unaniambia utaolewa na nani?
Hivi yeye na wewe ni nani atakayeenda sehemu kuchumbia na akakubaliwa?
Basi inatosha, mtajua mimi nini nafanya.
Sijamwambia chochote mpaka sasa.
Kwa nini sasa wakati mimi nimeshakuruhusu mwambie?
Mimi nafikiri ukimwambia wewe mwenyewe ile swala litakuwa na uzito kulikoni hata nikimwambia mimi.
Nimemzuia asiwe na ukaribu na mimi. Unafikiri nawezaje kumsogelea?
Lakini bado uko na muda, unaweza ukamwambia.
Na vipi mjomba akijua?
Siti, utamwogopa mjomba wako mpaka lini? Ha? Unataka ujiamini sasa. Ama wewe mwenyewe unapenda ukiwa hivyo, si ndio?
Siti.
Hamid, ni wewe tena?
Ndio, ni mimi. Hivi labda nitumie njia gani haswa ili uelewe kuwa nakupenda?
Ni njia gani utakayotumia nikaweza kukuelewa?
Kwani una lengo gani haswa na mimi wakati nimesha kuelezea hisia zangu kwako?
Lengo langu nataka uniache huru na maisha yangu, na sitarajii kuona unanisumbua tena.
Siti, haliwi jema bila ya wema. Ikiwa mtenda mema akawa sio mwema kwa yale anayofanya. Najua ni ngumu sana kunielewa kwa sasa. Najua hulka nilionayo ndani ya mtaa wetu ni hasara kubwa sana kwangu juu yako wewe, lakini neno nakupenda lina ugumu sana ndani yako, ila kwangu mimi ni rahisi na nina upendo mzuri sana juu yako. Najua ni ngumu sana kuzielewa hisia zangu kwa sasa, ila Siti, nakupenda na sihitaji kukupoteza mwenzako. Sihitaji kufanya kitu chochote kile kwa ajili yako. Wewe ni mwenzangu, nakupenda. Nimeacha mabaya yote ninayoyafanya kwa sababu ya upendo wako juu yangu. Kama ni uhuni na haya ninayoyafanya, basi nipo tayari kupoteza kwa sababu ya wewe. Hebu naomba unielewe hata dakika moja tu, dakika moja tu, uelewe kuwa nakupenda mwenzako.
Kila mchoyo ana roho ndani yake. Hamid, kaa mbali na Siti tafadhali, kama wewe ulivyonionya kuona karibu na mdogo wako. Sala wewe, na ukirudia kufanya hivyo brother, nitakuzingua.
Jema bila wema, ikiwa mtenda mema akawa sio mwema kwa yale aliyofanya. Najua ni ngumu sana kunielewa kwa sasa. Najua hulka nilionayo ndani ya mtaa wetu ni hasara kubwa sana kwangu juu yako wewe, lakini neno nakupenda lina ugumu sana ndani yako, ila kwangu mimi ni rahisi na nina upendo mzuri sana juu yako. Najua ni ngumu sana kuzielewa hisia zangu kwa sasa, ila Siti, nakupenda na sihitaji kukupoteza mwenzako.
Unapata wapi muda kuyaanza mapenzi binti yangu? Naongea na wewe.
Mama!
Kontawa, sasa kama hii ni dharau, basi ni too much. Unaruhusu vipi dogo akupande kichwani?
Alikuwa mbabe, aliwapiga na kuwaliza walio wengi. Alimuua simba aliokuwa akitesa wengi mtaani. Ni Samson huyo, lakini alikuja akazalilishwa na Delaila. Eh? Unadhani alipenda alivyozalilishwa? Alipenda eh?
Bado sijakuelewa Kontawa.
Hapa nayazungumzia mapenzi. Maskini huwa tajiri pale anapopenda. Jasiri huwa dhalili kwenye mapenzi. Usinione mjinga wala mnyonge. Nimempenda na nampenda sana binti.
Sawa, unampenda. Unataka nitumie njia gani ili iwe msaada kwako?
Njia eh? Sioni tena faida ya ubabe. Nimegundua kuwa hakuna ubabe mbele ya mapenzi.
Da, imekuwa kirahisi sana Kontawa. Sikutegemea kama utazungumza hivyo.
Najua ni mtu wako wa karibu sana, kwa hiyo mi naamini itakuwa ni rahisi kukuelewa kwa unachomwambia.
Unamaanisha nini? Unajua nashindwa kukuelewa.
Kivipi? Kwani mimi ni mwanamke wa kwanza kuelezea hisia zangu?
Hapana, sio wa kwanza, ila unadhani ni nani ambaye yupo tayari kuusaka moto ingali njia ya pepo ipo rahisi?
Kwa hiyo unamaanisha mimi ni moto na kunikwepa ndiyo pepo, si ndio?
Upo sahihi. Alman ni rafiki yangu wa karibu sana, na sitakuwa rafiki mwema kama nitaruhusu yeye kuwa na wewe.
Naomba unisaidie Rohan. Nimetokea kumpenda tangia siku ya kwanza aliponisimamisha.
Sawa. Na je, vipi kuhusu kaka yako ambaye ndiye mwenye kikwazo kikubwa sana kwako?
Mlengwa ni mimi na sio yeye. Naomba unisaidie Rohan.
Okay, sawa, nitajaribu, ingawa ni ngumu.
Kitu kimoja, Unajisikiaje kuwa na mimi karibu kama hivi? Maana mapenzi yetu yamezidi kushamiri kama shamba la maua hivi,
Ili una maneno eh.
kiasi ambacho kila aina ya ndege wanakuja kushangilia.
Yaani kiukweli moyo wangu una furaha sasa, kwa sababu ile ndoto yangu ya kumpata mwanaume wa kuendana na mimi na aliye sahihi katika maisha yangu, nadhani ndo hii imetimia sasa leo.
Hakuna vita isiyokuwa na mwisho, na mwisho wa vita basi ni kupeleka ushindi upande mmoja. Bro, kwenye vita yetu mimi ni mdhaifu. Nimekubali kurejesha ushindi kwako. Sisi ni watoto wa kiume, tunapokwama tunapaswa kusaidiana. Mimi mwenzako nimeshakwama tayari kwa mdogo wako, na sijamtamani, nimempenda kiuzati kabisa. Tafadhali nakuomba unisaidie juu ya hilo.
Hamid, mi binafsi yangu sioni kama kuna haja ya kuwazungumzia haya yote ambayo unawazungumzia. Tafadhali, kama kuna kingine cha kuongea, ongea, lakini sio hivyo.
Sawa, mimi usinisaidie, ila jaribu basi kusaidia ule moyo wa mdogo wangu.
Kumsaidia mdogo wako kivipi yani?
Esther, una shida gani?
Yaani unauliza shida nini wakati unajua? Hamid, shida ni wewe kakangu, kwa nini hunipi uhuru?
Ndugu yangu, acha kunifikiria vibaya. Uhuru gani ambao unautaka wewe? Ha?
Kila mwanaume anayenifuatilia katika maisha yangu, kwa nini unampiga?
Mawazo yako na fikira zako unatakiwa kuzibadilisha kwa sasa,
Kwa nini?
kwa sababu Alman hakuhitaji tena. Hivyo basi, naomba ubadilishe mawazo yako.
Ni kweli nilijawa na upendo mkubwa kwako wewe, lakini tayari moyo wangu ni barafu na upo juani, kwa maana hakuna upendo wote ambao umebaki kwako. Esther, sihitaji kuwa mwongo, sikuhitaji na sikupendi.
Alman, please tafadhali naomba nielewe, bado nakuhitaji katika maisha yangu, na upendo wangu kwako sijaonyesha kwa maneno, bali kwa vitendo. Alman, naomba unielewe, bado nakuhitaji.
Hivi una binadamu gani wewe eh? Kuruhusu ndugu wawili kudondosha chozi kwa familia moja? Tufanye usinisaidie mimi kwa sababu ya Siti. Basi jaribu utumie muda wako kukusaidia moyo wa mdogo wangu.
Itakuwa vyema zaidi, na mimi tayari itakuwa nimeshamaliza, nitakuwa sina kinyongo chochote kile.
Salama mrembo aliyependeza.
Nafurahi na kukutana na kijana kama wewe. Naitwa Maya, ni mgeni katika mtaa huu.
Wow, Maya. Mi naitwa Rohan. Ni mwenyeji halisi wenye mtaa huu.
Oh, asante Rohan. Bila shaka unaweza kunisaidia shida yangu.
Bila shaka.
Nilikuwa namuulizia Siti, sijui namfahamu.
Hapana, hapana, simjui. Hapana.
Samahani kaka, sijui namfahamu Siti, kwa maana mimi ni mgeni mtaani hapa. Tafadhali kama unapafahamu kwao, naomba unipeleke.
Mfate.
Mzee Mshunga, hii ni mara ya mwisho. Basi endapo nitarudi, sitarudi tena kwa njia hii.
Muda si mrefu kila kitu kitaenda sawa kama tulivyopanga. Nipe muda zaidi tu.
Nadhani umenielewa.
Kama nilivyokupanga, nimebaki siku chache tu atakuwa amefika, na atakapokuja ni lazima mzigo anipe mimi. Kwa hiyo ondoa shaka.
Sawa, nitakupa, ila tafadhali sana tusije tukageukiana.
Usijali, atapokuja nipa tu mimi nakuletea wewe.
Na sio ukipewa mzigo ukaanza kunikwepa.
Hapana, mimi ni mtu mzima, siwezi kufanya mambo ya kitoto kama hayo.
Sawa, ngoja nikakuchukulia.
Rohan, kila ninavyojaribu kulifikiria hilo jina kwangu ni geni sana na simfahamu kabisa huyo mtu.
Mi sijui, ila hivyo ndivyo nilivyoona.
Ehe, na vipi baada ya kumuulizia Siti ukamwambiaje?
Nilimwambia simfahamu na pia nikamwacha aende.
Habari zenu, nimewaletea mgeni wenu.
Habari za hapa, naitwa Maya.
Salama, lakini sikufahamu.
Ni mgeni wangu, anaitwa Maya, yupo hapa kwa ajili yangu. Karibu sana Maya. Haikuwa rahisi kukuelezea Alman sababu ya kikwazo chake. Hakutaka niwe na ukaribu na wewe kwa lolote lile.
Alman, nilipokea simu jana kutoka kwa Siti, nikagundua anahitaji msaada kutoka kwetu, lakini cha kushangaza, kwa nini hajasaidiwa na wakati ana mwanasheria kama wewe?
Sio rahisi kutoa msaada ikiwa sijajua shida ni ipi inayotakiwa kusaidika.
Ni muda mrefu sasa mjomba amekuwa akinisumbua katika jambo fulani.
Dada tayari, hali imekuwa ndio hiyo, unakwenda sasa.
Vipi kuhusu zile mali na zile hati?
Zile mali ni za marehemu mume wangu, na kama ni urithi ni ya binti yangu. Sidhani kama kuna ulazima wa kukabidhi wewe.
Pumbavu!
Mumeo amekwisha kufa na wewe ndio huyo unaelekea tena.
Haikuishia hapo. Mama aliniita tena na kuniambia maneno mazito kabla ya kupoteza maisha yake.
Bila shaka muda wako wa kuwa hai umefikia tamati.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hii inamaanisha hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na huu ni mwisho wangu mwanangu.
Mama, kuugua sio kufa.
Naelewa mwanangu, lakini kuna jambo moja nataka nikuelekeze ambalo limejificha, huwezi kulijua peke yako.
Ni jambo gani hilo mama?
Ulivyoweka uji kwa ajili ya kuja kuninywesha, alikuja akatia sumu. Alijua kwamba mimi nimelala.
Mama, kwani mjomba anahitaji nini kwako mpaka akutoe uhai?
Kiukweli mwanangu, mjomba wako anahitaji mali, anahitaji kila kitu changu, ndio maana anafanya yote haya. Nakuonea huruma sana binti yangu. Najua utateseka sana, huna mtetezi mwingine, utateseka mwanangu. Mwanangu, ila sitaweza kukuacha peke yako, japo kimwili sitakuwa na wewe, lakini nitakuwa kiroho na wewe mwanangu. Mwanangu, kuwa makini na mjomba wako. Mwanangu, najua utanyanyasika, lakini kuwa makini.
Mama. Mama, usiniache peke yangu. Mama.
Siti, hebu njoo. Mjomba, tangu dadangu afariki ni mwezi sasa unapita, mbona hati za nyumba hujanipa?
Ni kweli mjomba, lakini bado ni mapema sana.
Unasemaje? Mapema? Mtu tangu afariki ni mwezi unapita, halafu bado unasema ni mapema. Nimeshachoka kukubembeleza. Kama kukubembeleza, nimeshakubembeleza sana. Sasa nitatumia nguvu zangu za ziada kama utashindwa kunielewa.
Alikuwa akihitaji nimpe tu hizo hati, na muda mwingine alikuwa akitumia hadi vitisho.
Sita anahitaji msaada wetu Alma.
Ni kweli,
Ila sio vyema ukanifahamu mimi pamoja na kazi yangu, ili hali wewe bado sijakufahamu ni nani.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi naitwa Maya, ni afisa usalama.
Esther, tambua na mimi napitia maumivu hayo hayo ambayo unapitia wewe kwa sasa, lakini kwa nini unashindwa kunielewa eh? Esther, mdogo wangu, sitokuwa kaka bora kwako kwa kuona moyo wako unatapatapa bila kupata hitaji lake.
Esther, nipo hapa kwa ajili yako. Mjomba, mimi binafsi yangu sioni tena sababu ya kuendelea kuficha, ili hali tayari nimeshafahamu kila kitu kilichotokea kwake na kwa mama yake.
Sikiliza, wewe ni mtoto mdogo kwangu na huna chochote unachokijua kwangu, umenisikia? Na wala usinitishe mimi kwa kuwa umesoma.
Sawa, kama sheria ni ya kwako utakuwa huru, lakini kama sheria ipo kwa ajili ya kunyosha kila kilichopinda, basi utawajibika kwa kile ulichokifanya.
Na hakuna unachonitisha hata kimoja bwana, wala usinibabaishe.
Habari zenu mzee? Safi. Unashutumiwa kwa kesi za mauaji pamoja na udhalilishaji. Mimi ni afande kutoka kituo cha polisi cha Kati, naomba tuambatane kwa ajili ya kwenda kituoni. Mimi? Hapana, mimi nakwambia wewe.
Kwanza kabisa nikupongeze kwa sababu wewe ni mwanamke tofauti kabisa katika huu ulimwengu wetu sasa hivi. Ni mwanamke ambaye unaweza ukafanya kitu kikubwa kama hicho ambacho umekifanya. Cha pili, nikwambie pole sana kwa yote ambayo yaliyokuwa yanaendelea. Pole sana.
Asante sana Ali kwa msaada wako. Umefanya msaada mkubwa sana kwangu. Bila wewe nisingeweza kulifanikisha hili. Kama ningekuwa na uwezo wa kukuambia uchague chochote kile ili niweze kukupa, basi ungechagua, lakini sina cha kukupa zaidi tu kukwambia asante sana kwa msaada wako.
Sawa. Na vipi kuhusu Hamid?
Umenipatia hitaji la moyo ambayo nilikuwa nimekisubiri kwa muda mrefu. Hivyo tu kakaangu, nakusihi ubadilike, na pia jamii itapenda ukibadilika.
Ondoa shaka kuhusu mimi, na mimi kila kitu tayari kimeshakaa sawa kwa Siti. Kwa hiyo ni amani juu ya amani, si unajua tena furaha ya kweli ni kupata upendo wa dhati. Kwa hiyo sote tuko na furaha.